Sanaa ni kitu kikubwa sana ambacho vijana wengi sana wamepata ajira kupitia sanaa. Wapo waliopata ajira kupitia sanaa ya muziki, lakini wapo waliopata ajira kupitia sanaa ya uigizaji, filamu. Sasa hivi tumeona filamu mbalimbali zikiendelea kupitia runinga zetu. Mimi ni Maria Kalonga na tupo katika mahojiano maalum kabisa, hivyo nikukaribishe uungane nami ili uweze kufahamu yule ambaye tuko naye. Tuko na kijana anajiita ChibaKismart. Ni kijana ambaye aliamua kujiongeza na kufanya sanaa ya uigizaji. Kwa uchache zaidi atatuambia yeye ni nani kwa wale ambao wamfahamu, alafu tutaendelea na mahojiano yetu. Hivyo karibu sana.
Jina langu kamili naitwa Martin Deus Tio, jina ambalo limevuma na linatambulika ChibaKismart, jina la kutafuta ugali. Wengi wapenda jina ChibaKismart, King of Katavi au Dume la Katavi.
Kwa nini ChibaKismart?
Kwa nini ChibaKismart? ChibaKismart kwamba nilipoanza kufanya filamu nilikuwa natumia jina la Martin Tio na kampuni yangu ilikuwa inatajika kwa jina la Bogoe, lakini alikuweza kufika mbali. Lakini baada ya kuandaa movie ambayo inaitwa ChibaKismart, ambayo nilikuwa na pendo sana na wanawake, nagombania na wanawake, lakini pia iliweza kufika katika nafasi ya tuzo sinema zetu, ikashika nafasi ya 8, na ndipo jina la ChibaKismart lilianzia hapo.
Mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo umeshazifanya za filamu?
Mpaka sasa hizi kazi ambazo nilizo nazo mkononi ambazo zimenipa hela ni filamu 5. Nikianza na ChibaKismart ya kwanza, ya pili Shetani Mguu Mmoja, ya tatu Titi la Mama la Uchungu, la nne Kibaka Mlemavu, ya tano inaitwa Haukuthamini Hali Yangu.
Katika hizo ngapi zina tuzo au ngapi zilishaishika nafasi fulani katika chati ya filamu hapa nchini kwetu Tanzania?
Filamu ambayo imeshika nafasi kubwa sana na kunipa jina kubwa, naweza nikazungumzia Titi la Mama, kwa sababu kwanza moja imeingia 2020, filamu bora ya mwaka 2020 ambayo nimecheza mimi, Makanumba, Jengua, Zawadi na Elia Mgata, ambayo hii ni filamu kwanza ukiangalia ni true story ya maisha yangu tangu nilipokuwa mzima mpaka mguu kuoza, na baada ya ulemavu kunyanyaswa na ndugu na kusimangwa na mpaka kusimama. Ni jinsi gani watu nimewagusa 100% na kunipa nafasi ya sinema bora ya mwaka 2020, 2020.
Kabla hujapata ulemavu ulikuwa unafanya sanaa ya uigizaji ama ulianza kufanya baada ya kupata ulemavu?
Mimi nilianza kuigiza kabla sijawa mlemavu. Huko nyumbani kwetu Mpanda Katavi, nilikuwa naigiza na makundi ambayo ya CCM ya kwetu, na nilivuma kwa pale pale wilayani, nilikuwa mzima, na mara nyingi sana sababu hali yangu ilikuwa ni mtu mwenye tatizo la sickle cell, kwa hiyo sikuweza kupewa kipaumbele sana kutokana na jinsi nilivyo na hali yangu, na kwa sababu hawakujua thamani yangu. Lakini nimekuja kujulikana sana Dar es Salaam baada ya kupata matatizo ya kukatwa mguu.
Zungumzie project ambazo anazifanya ChibaKismart. Apart from film, kuna kitu kingine ambacho unakifanya ambacho kinakuingizia fedha?
Ya mimi tofauti na filamu huwa na print t-shirt za logo zangu, na pia sio t-shirt za logo yangu tu, hata kama vile tights za madada zetu, viblouse vizuri, huwa naagiza percent yangu mzigo kidogo. Lakini pia nauza CD zangu mwenyewe, natembeza door to door. Nikiwa nyumbani Dar es Salaam nauza CD zangu door to door. Kwa mfano natembea leo naenda Kibaha, Mlandizi, Chalinze, nakuja Morogoro, nakuja mpaka Dar es Salaam, Moba, Gongo la Mboto, Mbagala, nauza CD zangu kila ofisi, nyumba mpaka nyumba, na nikutana na mdau bwana, CD yangu, filamu yangu nzuri kabisa, nimecheza mimi mtu fulani mtu fulani, naomba unishike mkono, part 1 na part 2 shilingi 3,000. Kwa hiyo kutokana na jinsi gani mtu ambavyo ameona na navyojituma na natumia kipaji changu, ndio sehemu ya kuendesha maisha yangu. Situmie ulemavu wangu ndio kukaa barabarani kuombaomba. Yeah.
Nikupongeze kwa hilo kwa sababu tunaona wapo walemavu wengine ambao wako barabarani, lakini wewe umeamua kutumia nafasi na umeamua kutumia kipaji chako ili uweze kujipatia kipato. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo. Hivi sasa unalionaje soko la filamu hapa nchini Tanzania?
Kwa kweli soko la filamu Tanzania sasa hivi ni gumu sana. Hasa kwa sisi ambao maproducer ambao tumeanza, kiukweli ni ngumu sana. Kwa sababu make point na unawekeza zaidi ya milioni 2 au 3. Yaani kama vile unatoa maji baharini unapeleka kisimani.
Utegemee lini itarudi, sababu hatujatengenezwa malisho mazuri ambayo kumfanya msanii leo aishi maisha ya kistaa. Unamwona ChibaKismart leo nimekuja DailyNews na daladala magongo yangu mpaka hapa, lakini pia mkono wangu unanisumbua kama unavyoona. Lakini make point kama ningeona tengenezwa mazingira mazuri na ChibaKismart katika filamu zangu zitano kwenye Bar Drive, ningefika hapa ningeingia vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba tunachoomba waziri huo wa zamani alioingia sasa hivi aweze kutengeneza soko zuri la tasnia, hasa sisi watu wenye mahitaji, watu wenye ulemavu, kwa sababu mtu mwenye ulemavu siku zote hapewi thamani, hata kama anafanya kizuri kipi, inawezekana nadhaulika. Lakini make point waziri ndio mwenye dhamana moja tu, ni lugha moja kuongea kwamba make point ChibaKismart ndio ametengeneza filamu yangu, labda soko langu ni bodi ya filamu, bodi ya filamu ndio inanitafutia soko, napeleka pale, baada ya miezi mitatu labda nitachukua milioni 40, milioni 50 bodi ya filamu. Sidhani kama leo ChibaKismart ningeweza kutembea CD door to door, sidhani.
Nadhani wewe ni wa mwisho kucheza filamu na Mzee Jengua kama sijakosea, niko sawa?
Yaani kweli filamu yangu Titi la Mama ambaye amecheza katika movie yangu kama vile ni mtu ambaye babangu alifariki katika movie hiyo na akaniachia urithi. Na katika movie hiyo amecheza amekufa na amekufa kweli.
Labda ungetupa historia ya hiyo movie kidogo, alipocheza Jengua, kilichomuua Jengua.
Okay. Jengua katika story ya kwamba mimi niko naye karibu, naishi naye Kigogo. Mimi naishi Ruanga na yeye anaishi Ruanga. Na Jengua nilikuwa ni mzee wangu ambaye rafiki yangu sana kipenzi, na huenda hata watoto wake katika movie hiyo Nasta amecheza kama dada yangu, mtoto wa Jengua. Amecheza kama dada yangu katika movie, na Jengua katika movie hiyo amecheza kama baba yangu. Na amecheza kama baba yangu kama ni mzee ambaye anampenda mwanae mlemavu na amemwachia urithi. Lakini mama Kanumba ambaye amecheza kama mama yangu hataki kunipa urithi kutokana na ulemavu nilionaye. Na baada ya mzee kufariki nikanyang'anywa urithi wangu kwa sababu mimi ni mlemavu, sina chochote. Na mzee Jengua alikuwa ni rafiki ambaye licha ya rafiki kama mzee wangu ananipa ushauri, hata njia zangu za kupita kwa ananiambia, mwanangu unakuja vizuri na ni mlemavu ambaye unafanya vizuri. Cha msingi kwamba unachotakiwa punguza starehe, punguza mapenzi. Kwa hiyo ananiambia ikifikia sasa tafuta mtu wako mmoja kuishi naye ili uweze kubadilisha maisha yako. Sisi Bongo Movie tunajijua tabia zetu. Na alinipa mambo mengi sana mzee Jengua, mpaka mara mwisho ambapo tunampigia simu mimi na Makanumba, tunaambia anaumwa, yeye anapokea simu anambia mimi ninaenda Moshi, anatuficha sisi na Makanumba, kumbe yeye anaumwa yuko ndani. Kwa hiyo nitamisi kwa mambo mengi sana, na alikuwa ananitania kama baba mkwe kwa sababu mwanae Nasa niishi naye kama rafiki yangu, kama vile yani, kama vile wapenzi, lakini sio wapenzi. Kwa sababu muda wote mwanae Nasa namtumia katika movie zangu zote, hata saa 7 usiku nampigia simu Nasa, njoo location, anakuja. Na anambia ongea na baba yangu, Jengua akiongea naye anambia kambi njoo kambini. Anambia mimi Nasa nenda. Kwa hiyo kikubwa nitamisi kwa mambo mengi sana sana. Na hata movie ya Shetani na Mguu Mmoja, siku moja tulikuwa katika movie alinitania. Ndio maana Shetani na Mguu Mmoja nikapata wazo la movie ya Shetani na Mguu Mmoja, na hiyo nikatengeneza na hiyo wazo lake mpaka leo linaishi na movie ambayo kweli inafanya vizuri.
Hayo ni machache pia ambayo ametuambia kuhusiana na marehemu Mzee Jengua. Tunaendelea kusema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kila alichokifanya akiwa duniani katika tasnia ya filamu bado kinaishi na bado watu wanatumia zile busara zake ili kufanya makubwa zaidi, kama ambavyo umemsikia Chiba anakwambia yeye alikuwa anapokea mawaidha mengi sana kutoka kwa Mzee Jengua. Mimi naitwa Maria Kalonga na hii ni exclusive interview kutokea DailyNews Digital. Nikusihi tu usiache kupakua application yetu ya TSN app ili uweze kupata nakala tepete ya gazeti, lakini pia unaweza ukatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, kote kwa HabariLeo pamoja na DailyNews. Huku YouTube usiache kusubscribe, ku like, share na comment, maana habari zote kubwa zinapatikana huko mjini YouTube. Nikutakie uangalizi mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutokea DailyNews Digital.